Maji kama tafute mteja mwingine tunamleta.
Mzee Mageto bwana, sio vyumba bwana huyo.
Hilo haina shida.
Haina tabu, haina tabu.
Sasa baki salama bwana.
Sasa we binti, na mazungumzo na wewe kidogo, tukae pale tuongee.
Sawa, hamna shida.
Sawa? Unisikilize kwa makini, maana nyumba yangu ina uzuri wa pekee. Sawa?
Najua na mimi nimeipenda sana hii nyumba, maana mi napenda sana sehemu tulivu kama hii.
Kwa hivyo masharti ya nyumba yangu, kwanza kabisa, sitakagi mtu arudi zaidi ya saa 6 usiku. Uwe umesharudi. Kwa hiyo uwe makini kulala mwisho saa 6 usiku.
Sasa baba yangu, kuna muda mi huwa nachelewa kurudi.
Unafanya kazi gani mama? Mpaka iwe saa 7, saa 8 za usiku hujarudi. Sawa? Hayo yote hayo mimi sitaki kuyajua. Lakini simu si unayo?
Ndiyo nayo.
Basi ukijiona umechelewa zaidi ya saa 6, hakikisha unanijulisha kwa njia ya simu. Sawa?
Sawa, nitafanya hivyo.
Usipofanya hivyo, ukirudi saa 7, saa 8 bila taarifa, jambo baya litakalokutokea lolote lile, tusilaumiane.
Sawa.
Swala jingine, sitaki mtu avae nguo ya rangi moja katika nyumba yangu, iwe usiku au mchana. Zingatia sana hilo.
Sawa,
Chumba chako kiko tayari, muda wote unaojisikia kuingia, ruksa.
hamna shida, nitahamia kesho.
Sawa.
Kuna vitu nilikuficha. Natokea katika kijiji cha Luenzo Mombale.
Wewe vipi, mbona ulikuwa na hofu kubwa baada ya kumwona Dashi na mama yake?
Modha, kwani wewe hujui kwa mama na mwanae wote ni wachawi? Hivyo basi mimi na wachawi mbali mbali.
Ndio wale wachawi, lakini nilivyosikia mimi wale ni wachawi wema, hawapo kwa ajili ya kumzuru mtu wala mali zao. Wao wapo bize na mambo yao.
Karagabao, ujinga ukutoke. Wale ni wachawi tena ni wachawi sana, na inavyosemekana hata kifo ya mtu asemeni wao ndio chanzo.
Wewe huyo Semeni unamzungumzia wewe, Semeni ndio mchawi, na hata huyo mwanae Semeni amekula yeye na wachawi wenzie.
Hey.
Unashangaa hapa shogangu, hapa kijijini utanyimwa chakula na miogo, lakini sio maneno. Tuchote maji tuondoke, mengine hata hatuhusu.
Basi sawa.
Changamsha mkono.
Wewe tulia.
Ndio maana nikwambia mimi lete nitekee.
Kaka, mimi ndo kazi zangu hizi.
We Anita, nakuta jina lako. Unisikilize na unielewe ninachokwambia. Ni marufuku kutuita sisi wachawi na kutulinganisha na wachawi wa hapa kijijini. Mliozungumza nimewaona na nimewasikia. Sasa basi ni marufuku. Sawa?
Nadhani unanijua mimi ni nani.
Miaka 20 sasa. Umefuata nini hapa? Toka!
Ndoele ina umuhimu sana kwangu mimi. Nikabidhi niondoke.
Siwezi kukukabidhi. Ndulele ni mali yangu.
Hiyo sasa ni jeuri. Kumbuka wewe ni mtoto mdogo sana. Nimekulea mwenyewe. Usinilazimishe nitumie nguvu sana.
Fanya chochote unachotaka kukifanya, lakini siwezi kuitoa.
Mama. Mama nini? Nini mama?
Ndoele mwanangu.
Ndoele? Ndoele imefanyaje mama? Basi mama, basi nyanyuka.
No, Noere, ana nguvu ya Noere. Oh, Noere, anaringia Noere. Oh, kumbe uchawi wa Noere.
Nadhani sasa utakuwa umenifahamu mimi kwa ufupi.
Ni kweli. Usimdharau mtu usimjua. Haya, ilikuwaje kwa mama yako? Maana nahitaji kufahamu.
Mama yangu bado mgonjwa, anaumwa sana toka lile tukio lilivyotokea. Na hata hivyo mimi nipo hapa kwa ajili ya kulipa kisasi na kutafuta tiba ya mama yangu. Lazima nikipate kitu kinaitwa ndoele.
Nimekuelewa. Ila yule mzee ana nguvu kubwa sana. Utaweza?
Nitaweza. Ila hiki tulichozungumza naomba iwe siri kubwa sana. Nadhani umenielewa.
Chimbu chimbula chimbu, ndoele tunainowela. Chimbu chimbula chimbu, ndoele tunainowela. Chimbu chimbula chimbu, ndoele tunainowela. Chimbu chimbula chimbu, tunainowela. Chimbu chimbula chimbu, tunainowela. Chimbu chimbula chimbu, ndoele tunainowela. Chimbu chimbula chimbu, oh, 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 oh. Chimbu chimbula chimbu, ndoele tunainowela. Chimbu chimbula chimbu,
Chimbu chimbula chimbu.
chimbu, ndoele tunainowela. Chimbu chimbula chimbu, ndoele tunainowela. Chimbu chimbula chimbu,
Chimbu chimbula chimbu.
Chimbu chimbula chimbu. Naiona ndoele tumeiona.
Nimeiona. Nimeiona. Nimeiona.
Sasa shida nini? Nashindwa kuelewa. Ndio maana inabidi unisaidie. Nakumbuka pale nyumbani kwangu kila mwaka lazima nitoe kafara, mpangaji wangu mmoja aondoke.
Hiyo naijua. Hiyo naijua. Najua unaangushaga majabali, unaangushaga miti mikubwa.
Ndio.
Na wanaondoka
mpaka milima. Lakini mwaka huu mpaka mwaka huu unakaribia kuisha, hajaondoka mtu. Na yule msichana nilompangisha mule anafanya mambo yangu yanazidi kuwa magumu. Shida nini? Ana nini? Nashindwa kuelewa.
Nipe mkono. Nikwambie kitu. Hii ndoele ni hazina yetu. Hii ni hazina yetu na haiwezi kutuangusha. Mababu na mababu, mabibi na mabibi wanatumia hii miaka nenda miaka rudi. Leo kwa nini iwe hivi? Kitu ambacho hakiwezekani. Nakataa. Ninakataa. Kuna kitu umekifanya. Naomba uniambie ukweli.
Hakuna kitu nilichokifanya kibaya katika kuto kuilinda ndoele.
Sawa sawa. Sawa sawa, nakubali. Sasa basi, mimi kesho mchana au asubuhi muda wote nakuja nyumbani kwako. Lakini leo hii silali. Silali usingizi. Nitamtuma njiwa. Njiwa nitamtuma akaingie mpaka ndani kwake, mpaka kitandani kwake, mpaka mvunguni. Hafu ataniletea majibu. Kesho mimi nakuja nyumbani kwako. Hakuna kitakachoharibika hata kimoja. Umeangusha watu na watu, itakuwa yeye.
Sawa.
Na kesho nakuja nyumbani kwako.
Sawa.
Nipe tawili.
Na hiko ndicho ninachokupendea Bizuki.
Sawa sawa. Sawa sawa, nakubali.
Nataka heshima yangu irudi Mimi Mageto Tumbalingala sijawahi kushindwa na vinyangalakata kama hivi.
na itarudi.
Lakini msichana ananiumiza kichwa.
Basi tulia.
Fanya kitu.
Tulizana.
Ndoele ifanye kazi yake.
Na Ndoele itafanya kazi yake. Mimi kesho nakuja nyumbani kwako, nije nimuone huyo binti ni wa aina gani. Ni kunguru fune fune? Ni kunguru fune fune? Kama ni kunguru fune fune nitajua.
Ndio.
Lakini sijashindwa chochote. Mimi ndio Zuki wa Zuki.
Nakuamini Bizuki.
Mimi sijashindwa chochote. Huyo kishakubali. Na hapa tumemuona, na hapa tumemuona. Huyu ndio Ndoele. Hashindwi chochote. Usiwe na wasiwasi wowote. Wasiwasi wako ndio utaanguka. Lakini kwa hiki kitu huwezi kuanguka.
Chimbu chimbula chimbu ndoele tunainowela.
Chimbu chimbula chimbu
ndoele tunainowela.
Chimbu chimbula chimbu
ndoele tunainowela.
Chimbu chimbula chimbu
ndoele tunainowela. Chimbu chimbula chimbu ndoele tunainowela. Chimbu chimbula chimbu
Ndoele, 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 Ndoele.
Shukuru umekuja.
Noele, Noele.
Asante, nashukuru pia.
Kama tulivyoongea usiku ile.
Naam.
Sasa leo bado kichwa kinanisumbua kwa sababu huyu binti bado anakwamisha mambo yangu. Hivyo nashindwa kuelewa, sijui unanisaidiaje hapo. Tunamfanyaje huyu?
Kuna kitu kimoja. Unajua kuna vitu ukivichukulia kwa uzito mkubwa basi vitakusumbua akili. Binti kama huyu mdogo kiasi hiki akusumbue wewe?
Mimi linaniumiza kichwa hilo.
Lisikuumize kichwa. Nikwambie kitu. Wewe unaweza. Chochote kile unaweza, kwa sababu mimi nakuaminiaga sana wewe.
Ndio.
Umenielewa? Na mimi naweza. Kwa nini mtoto kama wewe atushinde sisi?
Ndio.
Inaonekana kwamba huyu ni hazina kwao huko alikotoka. Anaonekana kwamba ni hazina huko anakotoka. Kwa hiyo huyu mtoto hawezekani. Huyu mtoto hawezekani. Tukiwa kiupumbavu pumbavu atatushinda huyu mtoto najua.
Shindwa kuelewa. Mageto mimi anisumbue kinying'inya kama hiki? Haijawahi kutokea.
Mimi na akili moja. Hivi yule binti yako anaitwa nani?
Hadija.
Hadija ni mdogo sana, ni makamo yake.
Ndio.
Mimi naona tumvute Hadija. Tukishamuingiza kwenye chama, kila kitu kitawezekana. Kila kitu kitawezekana. Tukishamuingiza kwenye chama, tutamtuma awe rafiki na huyu binti, apate kumchochea chochea, apate kuchochea kuni moto wake. Ukishawaka moto atajua kila kitu. Hadija atatuletea sisi mambo mengi kuhusu yule rafiki yake. Lakini bila hivyo tutaanguka, tutapiga pua chini. Nakwambia kweli, tumtumie Hadija.
Jua ni zito, pesa kuna, dunia mapito, mazao hakuna. Waganga waganguzo fanye nini? Ona Mungu yupo. Ushirikina mwingi, Mungu chini, malipo yapo huko. Unaamini na kusamini, mizimu yosio, utakuwa mwenyewe kaburini, hukumu haina mbio. Oh, oh. Anaringia ndoere, no, ndoere, ana nguvu ya ndoere, oh, ndoere, anaringia ndoere, oh, kumbe uchawi wa ndoere. Wengine makafara kuwatoa roho, jua na yako itatoka roho, najivunia ndoere sio hasara roho.